Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetangaza kufanyika kwa uchaguzi mdogo katika jimbo la Liwale mkoani Lindi Oktoba 13 mwaka huu kufuatia aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo ndugu Zuberi Mohamed Kuchauka wa chama cha wananchi CUF kujiuzulu. Akitangaza kufanyika kwa uchaguzi huo leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Semistocles Kaijage amefafanua kuwa kwa mujibu wa vifungu vya 37 na vifungu 37 A, B na kifungu cha 5 na kifungu cha 46 vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi, baada ya kuarifiwa na Bunge, tume imetoa taarifa kwa umma kuwa jimbo la Liwale sasa lipo wazi na fomu za uteuzi zitaanza kutolewa kati ya tarehe 7 hadi 13 Septemba mwaka huu, zikifuatiwa na uteuzi wa wagombea utakaofanyika tarehe 13 Septemba, na kampeni za uchaguzi huo mdogo zitaanza tarehe 14 Septemba na kumalizika tarehe 12 Oktoba mwaka huu.
Akizungumza na wakulima ambao ni wanachama wa mtandao huo, katibu mkuu wa CCM amewataka wakulima kuiga mfano wa MVIWATA kuwa na vikundi huko waliko ili kuwa na
Taifa ya Uchaguzi ilipokea barua kutoka kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa kuzingatia kifungu cha 37 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi ameitaarifu tume kuwepo kwa nafasi wazi ya ubunge katika jimbo la Liwale mkoa wa Lindi kuanzia tarehe 13 Agosti mwaka huu kufuatia aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo ndugu Zuberi Mohamed Kuchauka kujiuzuru wanachama wa chama cha wananchi CUF na hivyo kupoteza sifa ya kuwa mbunge. Aidha, kwa mujibu wa vifungu vya 37 kifungu kidogo cha kwanza b na kifungu cha 46 kifungu kidogo cha pili vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi, tume inatoa taarifa kwa umma kuwa jimbo la Liwale lipo wazi.
Naam, ni mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Semistocles Kaijage.